Kwamba wakazi, WAFANYIBIASHARA na wanabodaboda, viongozi wa kidini na maafisa wa usalama wa vitengo mbalimbali wamefanya kikao cha na wakazi wa Kagumo, kaunti ya Kirinyaga kuhusiana na utovu wa usalama. Swala ibuka katika mkutano huo ni kukomesha maandamano ya vurugu yanayochangiwa sana na joto la kisiasa nchini ambapo vijana wanatumiwa kuwahangaisha wananchi. Maafisa wa usalama wakiwataka wananchi wanasiasa kufanya siasa zao kwa amani kwani watafanya uamuzi wao binafsi wakati wa uchaguzi.
Tusiwe watu ambao wanaitangwa kwa Kiingereza reactive. Tuna react kwa kitu ambayo imefanyika. Tuwe ambayo inaitangwa na hiyo Kiingereza proactive.
Hii maandamano mnafanya hakuna mahali itawapeleka, kwa sababu ukiangalia historia ya Kagumo, hata ukienda Nairobi, watu wakisikia umetoka Kagumo wanakuogopa, juu anajua ile vita ilikuwa hapa kuhakikisha kwamba kuna amani. Tulihakikisha ya kwamba biashara za watu zimelindwa. Sasa kwa nini kuwe sisi wenyewe vijana wadogo sasa ndio wanaanza kuja kuharibu amani ya Kagumo? So I want to tell them we've come from far and we need to maintain the integrity of Kagumo people and the Kagumo business people. And we
Sababu mtu mmoja hawezi haribu Kagumo yote. Hii duka zote ati siwe mtu anakuja ako na master key, anafungua, anatoa vitu na anafunga. Ila imekataa kufungulika, anavuja kufuli na anafanya hiyo mambo. Huyo
Mambo ya bangi na vitu zingine zinatumiwa huku za kuzidunga na mambo mengine. Ningeomba wana youth, hiyo maneno yote tuache.